Na unasemaje?
Hivi baba, kila siku nakwambia nimemkumbuka mama. Siku hutaki kunielewa lakini
Hivi sasa ndani kuuliza kitu kimoja. Wewe ni kitu gani sana kinachokusumbua? Ndaki hasa ukikaa na mtaka mama, na mtaka mama. Hebu niambie mwanangu.
Cha kwanza amenizaa. Cha pili nimemzoea, upo.
Nipo.
Cha tatu nakijua mimi mwenyewe, upo baba.
Nipo. Sasa sitaki tena uniambie swala la tatu nalijua mimi mwenyewe. Nataka nijue matatizo yako yote. Cha tatu nataka unitajie.
Sio lazima ukijue.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Humu ndani sasa tumegeuka kama kambale, si ndio? Mkubwa ndevu, mtoto ndevu, si ndio?
Ndio.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Sihitaji tena upumbavu wako. Na sihitaji nisikie swala la mama humu ndani. Mbona mwenzako Tariki anisumbui?
Tariki ana moyo wake na akili yake, na mimi na moyo wangu na akili.
Inawezekana. Hivi unasema upumbavu.
Baba, unafikia hatua ya kunipiga kofi?
Na nitaendelea kukupiga.
Sasa nikwambie, mama yangu utamrudisha kwa katika kwenye hii nyumba.
Alafu niletee kiburi chako tu. Nitakupiga makofi kila siku humu ndani. Pumbavu wewe. Mama, nani asiokuwa na mama hapa? Nani asiokuwa na mama? Na ukimnisi mama yako wewe ujinga wake.
Hivi mama anarudi lini? Nilivyo mimi.
Ushaanza na wewe na deko zako. Mamako anarudi siku sio nyingi lakini. Kwani si ushaongea na babako?
Nimemwambia lakini hajaniambia kitu.
Hajakwambia? Nipe hiyo sahani kwanza. Nikupe maandazi, naona njaa inakuuma wewe. Mamako anarudi siku sio nyingi. Kwani babako kakwambia nini?
Uncle, mimi sisi tumekuja hapa kuja kumwombea msamaha mama na mama yake na Zai, kwamba yale kikao cha kwanza kilichotokea yote nimesikia, lakini nia na madhumuni kufika hapa ni kuja kumwombea msamaha.
Sawa. Mimi nimekuelewa mjomba. Ila mimi humu ndani sasa siishi peke yangu. Na dadangu ambaye naishi naye. Kwa hiyo acha nimuite naye asikilize hicho kilichowaleta. Dada Ija.
Baba anaita.
Ija.
Abe! Shikamoo.
Marahaba. Sawa.
Salama, karibuni, karibuni.
Asante.
Bwana kuna wageni ambao umekuja hapa. Kuja wageni hawa, lakini nikaona sio vyema niwasikilize kutokuwepo wewe. Kwa hiyo nimeona nikuite ili tuweze kuwasikiliza. Labda kitu gani ambacho kimewaleta.
Karibuni.
Ija, mimi ni mjomba wake na mama yake na Zai. Lengo au dhumuni la kufika hapa leo ni kuja kumwombea msamaha na wifi yako. Ndio maana tuko hapa, kwani hata hii hali halisi unaiona iliyokuwepo kwa muda huu.
Mi naona sawa kaka, maamuzi yako. Kwa sababu wifi mwenyewe amekiri kosa, akajua makosa yake na kaomba msamaha. Na mtu ambaye amejua kosa lake na yani kakiri mwenyewe na kaomba msamaha anastahili kusamehewa. Maamuzi yako ni mazuri. Tena na mimi mwenyewe nitakuwa huru na mambo yangu, maana naacha biashara zangu kwa ajili ya watoto.
Sawa mjomba. Unajua kutenda kosa mjomba sio kosa, ila kurudia kosa. Wengi wao wanajua kutenda makosa, ila wanashindwa kuelewa kosa gani ambalo nimelitenda. Sasa kama yeye kajua kosa lake na mwisho wa siku akaomba msamaha, mje muombe msamaha, mimi nitamsamehe kama mke wangu. Lakini mbaya zaidi naona sasa hivi watoto wangu wanakosa malezi bora ya baba na mama. Kwa hiyo mimi acha tu nikubali ili watoto wangu waweze kuishi mazingira mazuri ya baba na mama.
Alafu shemeji, mtoto anapokosa malezi ya baba na mama ni sawa na kinda iliyokosa baba au mama, lazima likose mwelekeo. Kwa hiyo na wanawake wenye tabia kama za dada yangu ndio wanaoolewaga wanawake wengine. Kwa hiyo kama vipi na shemeji, mimi nakushauri ongeza mwanamke mwingine ili zile tabia zote kimdomodomo kile ufute.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Nashukuru baba kama ametukubalia, mbarikiwe na Mungu.
Baba, nashukuru. Kwanza ni wanaume wachache wenye moyo kama wa kwako wa kuwasamehe wanawake zao. Kwa hiyo nashukuru sana baba.
Kabisa.
Huo ndio wanaume.
Basi shemeji.
Karibuni sana.
Tunashukuru jamani.
Dada, sisi wapumbavu tuliokosa kazi tumeshaenda kukuombea msamaha kwa mume wako.
Abe.
Sasa wewe ukifika kanengeneke tena, nengeneke nengeneke nengeneke.
Sasa unaniambia au yaani naona kama unanikomoa. Ni maneno gani hayo unaniambia mimi hivyo?
Wewe unaona nimeongea vibaya kuliko wewe fedheha uliotutia kwenye hii familia. Ndio kakusha kusamehe mume wako sasa. Badilika dada yangu, mwalimu mzima, rais anafundishwa na walimu, waziri anafundishwa na walimu. Fursa nzuri sana dada yangu. Hivi unafundisha nini kwenye jamii? Hivi wanafunzi wako hata wakisikia ile tukio kwa mwalimu tukafanya hivi, hivi wewe utakuheshimu tena?
Sawa kaka, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Ndio maana nachoshukuru tu mimi kwa mume wangu amekubali msamaha wangu. Na kuahidi haitatokea tena na wala haitajirudia kaka.
Inakuahidi dada yangu, yani sitokuchukia tena, nitakupenda. Yaani mpaka sasa hivi mimi hata kuoa naogopa. Sababu dada yangu mwenyewe nakutegemea ndio hivyo sasa. Wewe unadhani mimi kweli nitaoa? Nitajua atakuja kunikuta yale yale. Na mimi sita naua.
Nakuahidi kaka.
Okay, mume wako kashakusamehe.
Ndugu wangu, kuita ili tujaribu kuzungumza na nikwambie ukweli. Nimekuwa kimya cha siku 3 hadi 4 hapa kati, lakini ukweli nilikamatwa ugoni.
Ugoni?
Ndio, wewe ni ndugu yangu, lazima nikwambie ukweli. Mazai unamkumbuka?
Namkumbuka ndio.
Nilienda kwake. Kwa bahati mbaya usiku mumeo alirudi, akatukamata ndani. Namshukuru Mungu hakunifanya kitu chochote, japo vitisho vilikuwa vikubwa sana. Lakini kitu kinachoniumiza kichwa, nimenasa kwenye penzi la Mama Zai. Ndugu yangu ndiyo mke wa mtu, na ndio maana nakwambia kinaniumiza kichwa, nimenasa kwenye penzi lake.
Jamaa si mke wa mtu yule. Ila sasa blaza, ujue wanawake wana kazi zetu tofauti. Hapo jiingiza kwenye wanawake, karibu biashara. Hao ndio wateja wetu hao.
Unajua najiuliza sana, alafu nakosa kama jibu hivi. Yaani amenifanyia nini? Yaani mbona nimeingia ghafla afu najikuta nimetokea kumpenda sana? Alafu mbaya ndo kama unavyosema kwamba ni mke wa mtu. Sasa hatari inayokuja kwamba naona yaani nimenasa na kutoka hapa na shida. Ndio kama sijielewi hivi.
Hata kama hujielewi blaza. Si biashara ni wanawake kuwauzia. Nakumbuka mwanamke kishamtongoza. Akija pale nampa bure. Hata hela blaza. Rudi nyumbani blaza ujue.
Unajua mimi bado sielewi yani nini, yani nini, yani yule Mazai amenifanya nini yani. Unajua napata shida mpaka sasa hivi yani kwamba natamani kutoka alafu najikuta nimeshapenda alafu nashinda. Okay. Hili swala kunywa, mimi nitajua nini cha kufanya.
Mama, yani nikupikia siku namsumbua baba baba, mama arudi. Afadhali umesharudi.
Kweli? Basi kama watoto wangu nawapenda sana. Na nilikuwa mbali na nyinyi, nilikuwa nawakumbuka kweli.
Lakini mama tatizo atakuhusu. Mbona ongei nawe?
Kweli? Ah, talijua kwamba unipendi wewe. Haya basi nawapenda. Nakupenda mtoto wangu.
Mbona hujanikiwa?
Acha wivu wewe.
Mbona wewe?
Ah, kweli mnanipenda.
Mama, una tabia mbaya wewe Ichi. Toka nimeachika kwa mume wangu, hata simu, hata salamu kweli. Haya, poa. Mimi nashukuru Mungu, nimerudiana na mume wangu ya maisha. Na hivi hapa ninapoongea nipo kwangu. Nimekumisi pia. Basi nitajitahidi hata weekend basi tuonane. Kweli. Haya, nakupenda. Bye.
Ndugu yangu, mimi nimekaa nikafikiria, nikaona bora tumrudie shemeji yako. Na isitoshe nikiangalia mtoto wangu nimeona wanaendelea kuteseka. Wakati mwingine nilifikiria kuwa mwanamke mwingine, lakini nikaona hizo starehe itakuwa ni za kwangu mimi, sio za watoto wangu.
Sawa bwana Kigobola, lakini unajua huo ni uamuzi wako. Unaona? Unajua kila mtu ana mawazo yake. Mimi naweza nikakushauri hili, alafu mwisho wa siku ikatokea tena jingine, kwa sababu umeamua hivyo, maamuzi yako ni sahihi. Ukiangalia na wale watoto nyumbani wanavyoishi pale, unajua tena ukitoka unaenda kazini, ukirudi hivyo yani, na watoto siku zote mama yao. Ni uamuzi mzuri ulioamua.
Mimi maamuzi yangu tumeamua nichukue hao rafiki yangu. Kwa hiyo nikaona si vyema, maana kuna siku naweza ukaja pale nyumbani ghafla ukamkuta shemeji yako yuko pale, ukasema ah, kwa nini Kigobolo hajaniambia kama shemeji amerudi? Kwa sababu kila kitu ambacho huwa kinafanyika pale nyumbani kwa nakushirikisha.
Yaani kweli mama ni mama tu siku zote kwa watoto, ila tu cha msingi kama umeamua hivyo, nakupa pongezi, hongera kwa uvumilivu na maumivu uliyoyapata.
Sawa ndugu yangu, ndio hivyo maisha. Ni lazima upitie changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ninayopitia.
Sawa, kama umeamua kusamehe, hata Biblia zinasema samehe sana mara 70, ni vizuri zaidi.
Tunaishi kwa amani, kwa imani.
Japo mimi nina moyo wangu, mimi naweza kuwaza hili, mawazo yangu naweza kufikiria hili na wewe kufikiria hili. So mimi naweza nikikwambia achana mke wako, mwisho wa siku mambo yakikwamia.
Kweli kabisa. Basi sawa.
Oya.
Ndio. Okay. Haina shida. Basi sawa, kama tulivyozungumza tukikutana. Ndio. Haina shida. Haina shida. Nashukuru, nashukuru mzee. Kingine fikiria uniagizishie rangi kwa sababu zimepungua sana sasa hivi. Sawa, haina shida. Poa.
Ime?
Watu wangu wanaoagiza rangi.
Shanza kushukua na wewe.
Sio wasiwasi.
Nikwambie kitu? Una tabia mbaya. Yaani hata kunitafuta, hata message kweli.
Sasa hii haikuwa rahisi mimi kuinua simu kukutafuta. Tumepita kwenye mazingira magumu sana. Eh? Hata hivyo tuna roho ngumu sana. Mpaka tunakutana tena hivi. Sio kitu rahisi.
Hata kama. Kwa hiyo ina maana mimi sina roho ngumu. Maana muda mwingine hata iko chuma pia huwa kinapata kutu.
Inategemea, lakini wewe umeona mazingira tuliyopita yote. Wote tuna roho ngumu mpaka tunakutana hapa kwa matukio yaliyopita, sio kitu rahisi. Lakini tu kwa sababu nilishaelewa.
Na mimi kwa sababu nakupenda.
Najua hilo, maanake bila hivyo nafikiria kwamba ingekuwa rahisi tukutane eneo kama hili.
Hapana.
Mimi nafikiria kitu kimoja cha kujitahidi sasa hivi ni kuwa mbali tu na nyumbani kwako. Mimi nafikiria ndio kitu cha msingi. Kila kitu kinawezekana.
Kwa unataka kuniacha?
Hapana, yani mbali na nyumbani kwako, kwamba mambo yetu yote yasifanyike karibu na nyumbani kwako. Unaona tulivyotoka hivi, tuko huru. Fanya vizuri.
Na ndio maana nilikwambia nitakutafuta.
Furahi nitafuta.
Niambie ndugu yangu.
Sawa. Bana, nimekutoa pembeni, kuna kitu kizuri nataka nikueleze.
Ndio, niambie.
Lakini kabla ya kueleza nataka nikuulize swali. Kwanza kabla ya kukueleza, moyo unao?
Wewe niambie tu ndugu yangu, mimi moyo nao.
Usije ukasema mimi na moyo hapa.
Wala usio na wasiwasi, mimi ni mwanaume na nimezaliwa na nina moyo. Yaani chochote kama unachoniambia ninaweza kuvumilia.
Usije ukanidondokea hapa.
Wewe nionyeshe.
Subiri kwanza basi, mbona haraka haraka?
Unajua unanipa pressure sasa.
Hebu ngoja. No, inaonekana ti ti ti.
Ah, kawaida sasa, kawaida mimi si mwanaume bwana.
Sawa wewe mwanaume, lakini usije ukanidondokea hapa, ili hiki kitu hakina cha wanaume wala nini. Shika.
Huyu si mke wangu na usilichi huyu. Na bado wana mahusiano.
Sikiliza ndugu yangu, kuna kaimu kanasema unaibiwa simu yangu.
Au umepiga simu gani hawa?
Hebu kwanza lete simu yangu. Usije ukanidondoshia simu yangu hapa kwa sababu nimekuuliza kwanza una moyo. Umesema moyo unao. Sasa unabweteka nini sasa tena?
Hivi ushemeji kwa nini hatulia afa riziki mwanamke huyu?
Baba, mambo ya ndani mimi si.
Kwanza umekutapia, hebu nipeleke. Wewe picha piga saa ngapi?
Ngoja nikuonyeshe mazingira. Unaona mazingira? Umeona? Ndio nimewakuta hapa.
Hebu nipeleke.
Hapana.
Ah, nipeleke bwana.
Mimi simo.
Sasa nini ulichokifanya sasa? Mke wangu, katika maisha wahenga walisema ukikosea kuoa au kuolewa utakuja kujutia sana maisha yako.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuna mzee mmoja yuko Dikupatile. Yule mzee ukimwita Dikupatile anakwambia jako iliyokukuta ni la kwako. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza Tanzania, alisema uhuru sio kuwa na mipaka, ni ujinga.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba nina kikao nielekea Dar es Salaam na kufanya biashara zangu. Nilikuwa nakuaga mke wangu.
Lile bwege lile limeaga tena, limesafiri. Kuna cha kwa hiyo tena. Kwa hiyo tunaonana au? Sawa, hamna shida. Haya basi, tuongee tutaonana. Nimekwambia nakusikiliza au kuna nyingine? Sawa, tutaonana, wala usijali. Bye.
Vipi ndugu yangu za nyumbani?
Kwema kabisa ndugu yangu, na nimeshakaribia.
Naona sasa hivi mambo sio mabaya toka shemeji arudi, kakitambi kameshaanza kurudi. Yaani kitambi kilikuwa kimeshaisha hiyo ujue.
Alafu kidogo Mungu anasaidia. Kushikania punda ni mateke. Sawa, ila nikwambie kitu kimoja. Upelelezi wangu nimeshapeleleza. Nimeshafahamu kila kitu. Ila nilichokifanya nikaamua shemeji yako nimwage kwamba nenda Dar es Salaam. Na mpaka sasa hivi anapojua anajua mimi nimetoka nimeenda Dar es Salaam na maongezi na wafanya biashara. Lengo kubwa ni kumpima.
Mimi nikwambia siku zote mimi kibora wewe nakwambia ule ukweli, lakini sema tu kwa sababu mapenzi hayaingiliwi ndio hivyo.
Hata hivyo akikupigia simu usimwambie kwamba niko kwako. Mwambie jamaa kaniaga yuko wapi? Yuko Dar es Salaam.
Kibora unanifurahisha sana, lakini sawa. Mimi nafikiri jisikie huru, karibu sana.
Basi unajua kampeni ya shetani haimwachi mwanamke bure. Kama kazoea nitamdaka kwenye mikono.
Kigobola we, kuhusu hilo wewe usijali ndugu yangu. Yaani wewe tuko pamoja.
Au sio?
Haya bana ndugu yangu tupo.
Haya, hamna shida ndugu yangu.
Mimi naona Mariamu na sijui kaenda wapi. Ila usijali atakuja hivi karibuni.
Ametoka kidogo.
Naona ametoka kidogo labda katika maembezi yao, unajua?
Basi sawa, hamna shida.
Ila jisikie huru, hapa ni kwako ndugu yangu, hata kama ukinikuta siko.
Ndio.
Hapa ni nyumbani kwako bana.
Basi hakuna shida. Sawa.
Haya.
Kata bia, acha maji wewe. Kunywa bia.
Unajua ndugu yangu hadi mpaka nakuonea huruma.
Wewe mimi na mawazo. Yaani wewe usiwe kama umechanganyikiwa hapa. Hebu rudisha pombe hizi.
Hapana. Hapana. Mimi siwezi kukuruhusu unywe pombe kiasi hiki. Utashindwa hata kufika nyumbani kwako.
Umenilipia nimelipa mwenyewe.
Sawa. Kunywa hizo basi taratibu. Sikiliza. Mimi si rafiki yako.
Wewe umenilipia nimelipa mimi mwenyewe.
Hata kama umelipa wewe mwenyewe.
Rudisha pombe. Yes. Patikana kitu. Changanya. Watu nao mlala. Mwenyewe patikana. Wewe. Na mama yenu bwana. Mbona mama yako nampigia hapa simu hapokei simu? Yeye yuko wapi?
Yupo ndani.
Basi nifungulie mlango. Fungulie mlango. Mama yenu yuko wapi?
Mama yupo ndani.
Sasa mbona nampigia simu yake hapokei?
Sijajua kwa ajili yupo ndani.
Zai. Wewe mamako yuko wapi?
Mama yupo ndani.
Basi kaa mimi najitupa hapa.
Baba wao nao wote.
Sasa funguo mbona huna hapa? Au funguo mnayo?
Funguo si hatuna, mama.
Basi haya. Nendeni mkalale watoto wangu.
Baba nao wote. Baba tunalala wote, hatuwezi kuacha peke yako.
Shamba nendeni mkalale ndani.
Baba tunalala wote baba.
Mimi najitupa mimi hapa.
Pole, utapona.
Nyuma sana.
Naona drip imeisha.
Sawa kabisa. Bila why?
Vipi? Poa. Yaani huwezi amini niko hapa hospitali. Yule jamaa mzima kabisa. Yaani mimi nilijua tumemaliza kila kitu. Itakuwa. Yaani huwezi amini. Mzima. Na hapa ninavyoongea niko hospitali. Yaani mimi hata sielewi. Baadaye. Haya.
Yes, ni karibu gani?
Mwendesha,
Naam kaka.
Kwa mfano siku umelala, ukaamka asubuhi, ukakuta watu wote wamekufa afu kubaki peke yako, wewe utajisikiaje?
Kwanza nitajisikia vibaya mno kwa sababu nitajihisi nimeishi peke yangu.
Alafu kwa mfano labda umekaa hivi, ikapita gari zuri, unaweza ukalitamani hilo gari?
Sasa unazungumzia tena ndugu yangu gari. Yaani gari mimi lazima nitamani kwa sababu mpaka sasa hivi hapa natamani ninunue gari. Hata kama ni kukuu.
Kwa mfano sasa umekaa sehemu, ukaona kuna jeneza zuri linapita, tena la dhahabu, je, utalipenda?
Ah, siwezi kulitamani ndugu yangu. Utatamani vipi mimi jeneza? Kwani mimi nimekufa?
Sasa huwezi kuamini, mke wangu mimi ndio amefanya mpango wa kutaka kuniua.
Wewe umejuaje?
Mwanangu Tariki aliona tukio lote zima na mimi ndo kanihadisia.
Sasa wewe umechukua jukumu gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa sijachukua uamuzi wote.
Yangu Kigobola, wale watu ungeua. Yanayokukuta ndio hayo sasa.
Tena kinachonisikitisha, kumbe bado mtu hajachana naye.
Sasa hivi wewe umepata faida gani? Umeenda kulala hospitali, si umepata hasara tu.
Ningeua watoto wangu wangeteseka, mimi ningefungwa, watoto wataishi vipi?
Umelazwa hospitali, umelala, umeungulia, umetoka tena, si bado tena atakuja kukua.
Dunia haina siri bwana mwandishi. Unaweza kufanya jambo peke yako hata kwenye msitu mkubwa kiasi gani, lakini kumbe kuna mtu anakuona.
Kwa sababu mpaka sasa hivi tayari umeshaumizwa. Haya, yule naye anataka kukuumiza tayari, mke wako kabisa.
Mimi nafikiria tu mwanamke bora kumwacha tu.
Ila sasa kitu kimoja, kama umeamua kumwacha mke wako ni sawa, lakini kama utakuja kurudiana naye basi mimi usinihusishe tena kwenye hili swala.
Yaani sijajua labda nitakuwa bogi wa kiasi gani, lakini nakuahidi kwamba yule mwanamke nikimwacha siwezi tena kumrudia. Hata niwe bwege, yani bwege ile bwege mtozeni, siwezi kumrudia yule mwanamke hata siku moja.
Lakini leo hii unaongea hivyo, lakini kesho unarudia.
Kama uchungu na ujua mimi, mateso nimepata mimi, yani kila aina ya matatizo niliyopata najua mimi mwenyewe. Mapito niliyopitia najua mimi mwenyewe. Kwa hiyo wala usijali ndugu yangu.
Lakini yule ni mwanamke. Kwa sababu kuna leo na kesho. Unaweza kusema leo umeacha, kesho tena kwa yale yale. Kwa sisi wengine tutakuwa kama vile wambea. Sasa mila kwangu ndio hilo tu.
Wangu leo mtaka nyingi na saba upata mingi misiba. Na nyuki akumbatiwi, ukimkumbatia atakung'ata. Acha leo nikwambie ukweli mke wangu. Katika maisha yangu hakuna mwanamke ambaye nitokea kumpenda kama wewe. Lakini leo hii nataka nikwambie ukweli, nimeshachoka.
Unasema?
Kama ulivyonisikia mama Zai, nisije kawa kama mdudu kaa, natupiwa moto na kumbatia, sije nikaja kufa bure.
Mama Zai, naomba usinifumbie mafumbo. Niambie.
Ila una watoto.
Ndio na watoto wawili, mmoja wa kiume, mwingine wa kike.
Watoto wako wana umri gani?
Ndio mmoja 11, mwingine kama 12.
Na wanasoma?
Wanasoma.
Umepajuaje?
Nimeulizia mpaka nimefika hapa. Haujapenda kuja kwangu.
Ghafla. Kwema.
Hata sio kwema. Mume wangu anaujua mchongo mzima. Na Tariki ndo anamwambia kila kitu. Kwa mume wangu akaamua kunichukua na kunirudisha kwa wazazi wangu. Yaani ameniacha kabisa.
We.
Na wazazi wangu pia hawataki hata kuniona. Hivyo ndo nikaamua nije kwako. Au na wewe unitaki?
Hapana, mimi nyumbani kwangu kama unavyopaona. Kama umeridhia, karibu sana.
Ni chochote ulicho nacho nitakipenda kwa sababu nakupenda. Asante.
Kama nilivyokuambia mke wangu, hakuna kitu ambacho ninachopenda mimi kama amani. Na ndio maana siku zote napenda amani. Pia.
Ya furaha. Nilimpenda sana mke wangu, ila mimi hakunipenda. Sasa ameniachia watoto. Na mwanaume siku zote hana uwezo wa kulea watoto. Kwa hiyo nimeamua nikuoe ili niweze kuwahudumia watoto wangu. Na ndio maana nimeamua nisikufiche chochote kile kati ya mke wangu na watoto wangu, kwa kuwa nawapenda sana watoto wangu.
Sawa mume wangu, mimi nakuelewa. Nitawapenda, nitawatunza kama ninavyokupenda wewe mume wangu.
Ni kweli. Nitafurahi sana nitakapoona watoto wangu wanaishi katika mazingira ya furaha, kama mama yao pia yuko hapa, nitafurahi sana.
Haya mume wangu, hilo usijali, usijali.
Mbona unagonga kama ugomvi? Ah, sema shida yako.
Lichi nimemkuta.
Lichi. Wewe ni nani kwake?
Mpenzi wake.
Oh, mpenzi wake. Hakukwambia kuwa na mke?
Ndio.
Kuanzia sasa ndio ujue kama mimi ndo mkeo. Na soon tu tutakukaribisha katika pati yetu ambayo tunakaribia kuifanya. Upo nyanya?
Kwa taarifa yako, tutabanana hapa hapa.
Zai, dukani masaa mawili. Wewe ndio mama yenu kawalea hivyo, si ndio? Sikiliza nikwambie, afu mimi sikuja hapa kufanya kazi, umesikia? Baba yenu kawaletea mama sio ausigeli, umesikia? Kazi mnafanya wenyewe. Hivyo vyombo hapo nje nani aoshe umeviacha hapo nje? Sasa nimesema hivi, mama yenu yuko huko akaenda kupiga umalaya, kaondoka na umalaya wake. Sasa ni hivi, mimi huwa silei watoto, umesikia? Nimeshakwambia hivi, hiyo chai nataka ipikwe.
Mzee, mbona unalia? Umefanya kosa gani? Basi pole. Nyamaza.
Kitu gani?
Baba, kwani mama anatesa sana.
Tariki, anachokisema dada yako ni kweli?
Kweli baba. Pia tunakosa hadi muda wa kujisomea na kazi nyingi, tukichelewa dukani kidogo makofi. Shuleni sasa tunaenda saa 3, walimu wanatugombeza, wanatuambia si wazembe, tumekuwa ni wazembe. Shuleni kweli tunaenda saa 3, kazi hapa nyumbani nyingi. Yaani hapa mama anashinda tukalala, sisi tunafanya kazi zote mpaka tumalize ndio tuende shule. Ila baba huwezi kuelewa tu kwa sababu unashinda kazini. Sisi hapa ndo tunayoteseka.
Ah, lakini hayo yote yametaka mama yenu haya. Huo ni umalaya wake. Lakini laiti kama ingekuwa amepumzika na ndoa yake, watu wangu msingeyapata yote hayo.
Baba Zai, umeona watoto jinsi wanavyotuchonganisha mimi na wewe.
Hapana mke wangu, hawa ni watoto.
Maneno ya watoto. Zai, Tariki, mimi nawanyanyasa, si ndio? Sasa kama nawanyanyasa watafutie mama mwingine.
Ah, mke wangu, usifike huko. Unafuata akili za watoto? Tariki, Zai, nani nikabadilishe nguo watoto wangu? Mke wangu, hii ni akili ya watoto tu. Yaani mimi yoyote alikuwa ameongea, halijaingia hata neno moja. Wala sio na wasiwasi mke wangu.
Mimi nilikwambia toka mwanzo. Hawa watoto watanichukia tu. Si umeona sasa hivi wanakujaza maneno ili tuachane. Mimi na wewe.
Hapana mke wangu, mimi nakupenda. Siwezi kukuacha. Siwezi kusikiza watoto, akili za watoto wala mawazo ya watoto. Sawa mke wangu eh?
Zai, ilikuwaje?
Na huu ni mwanzo tu, umesikia wewe? Wewe si ndio kidomodomo unajifanya kidomodomo, na hii ndio adabu yako nilokushikisha. Sasa ole wako, nakwambia ole wako. Mwambie mtu yoyote au baba yako. Nakata hiyo shingo. Umenisikia wewe? Umelala sebuleni, kitanda ukioni. Chumbani upaoni, upajui, unalala sebuleni ili aje babako umwambie maneno ya uongo. Sasa na hii bado. Toka mwambie mamako.
Mama.
Huyu kuhusiana na masuala yetu wewe. Si ndio? Hiki si ndio kitoto kimbea hiki? Huyu kaja katumwa aje atuchunguze. Kwanza kapajuaje hapa? Huyu katumwa aje apachunguze. Na mimi ndo kamanda mkuu. Sasa mimi nakwambia nitakuminya. Tumwa njoo.
Hapana mpenzi.
Wewe umetumwa eh? Umetumwa wewe, si ndio eh? Utaniambia sasa aliyekutuma nani? Yaani aliyekutuma hapa nikuachie nini? Nani aliyekutuma? Niambie. Nani aliyekutuma?
Umeua Lichi. Mtoto wangu. Lichi umeua.
Kumfanyia uchunguzi mtoto wako, tumegundua kwamba amechomwa na kitu cha ncha kali katika sehemu zake za siri. Kwa hiyo hicho kitu alichochomwa nacho kimeenda sana kiasi kwamba kimeathiri mfumo wake wa uzazi. Kwa hiyo hapo baadaye huyu mtoto wako hatakuwa na uwezo wa kushika ujauzito.
Ni nani amemchoma?
Kwani nyumbani unaishi na nani?
Pale mimi na mke wangu na mtoto wangu wa kiume.
Huyo mke wako ni mke wako, ni mama yake mzazi na mtoto?
Ah, ni mamake wa kambo.
Sasa huyo ndiye aliyemfanyia kitendo huyu mwanao. Sasa baada ya kumhoji, alivyonieleza kwamba mama anayekaa naye ndo aliyemfanyia. Wewe ni wa kiume, utajua mwenyewe nini cha kufanya. Fanya uchunguzi.
Hakuna uchunguzi. Yaani hapa sasa hivi hapa sheria ifuate mkondo wake. Haiwezi kuniumizia mwanangu namna hivi.
Sawa kabisa, wazo zuri.
Dokta, acha mimi niende kituo cha polisi.
Sawa.
Si mtoto wangu huyu. Haya majaribu gani jamani? Hey. Vipi mwanangu amekutana na nini? Uelewi nini nakuuliza mtoto watoto? Nataka uniambie. Leo nataka uniambie mwanangu kafanya nini? Nieleze leo.
Nitakueleza.
Takuwa.
Nakwambia.
Niambie.
Tariki alikuja nyumbani kwangu na Lichi alipomkuta alimgonga na chuma kichwani.
Lichi amgonga mwanangu na chuma. Asa. Lei. Sio Tariki tu. Mwangalie na Zai. Ameumia. Ameumia kiasi kikubwa sana. Mama yake wa kambo amemchoma mwanangu na ncha kali sehemu za siri. Daktari amesema amemuumiza mpaka kizazi chake. Zai hana kizazi tena. Na yote hayo umesababisha wewe na umalaya wako. Ona faida yake. Nini umefanya?
Zai, Tariki, mtoto wangu mimi. Ah, mimi sielewi.
Na utabaki hivyo hivyo kutokuelewa.
Mimi sielewi. Mimi sielewi. Ah.
Na utabaki hivyo hivyo kutokuelewa.
Sielewi. Sielewi mimi.
Nani wewe?